Unavyonichekea moyo wangu hunyanyuka.
Halo.
Bryson?
Bryson bwana.
Mimi mwenyewe nimetokewa kuvutiwa sana na wewe Mary. Nakupenda sana.
Ni mwanaume wa kipekee sana. Sijawahi kuona mwanaume kama wewe.
Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama.
Oh, unanifanya Kwanza.
Bryson?
Wewe ni mtamu sana. Ndio maana sipendai kwenda lodge za Uswahilini. Kwa hiyo ulivyoleta hapa, najisikia kama nipo mbali.
Ndio maana nimekuleta hapa.
He, Bryson. Simu ipo hewani.
Kata, kata.
Siri, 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 siri. Nakuona ukicheka, macho yako yanalia, unaishi na maumivu yanayojificha kwenye tabasamu. Siri, nataka niseme, lakini kila neno linanizuia. Kila siku nakuombea kwa kimya, ukianguka moyo mimi huumia. Nataka tu nafasi ndogo ya kukuokoa. Nipishe niuguse moyo wako kwa siri, niweke dawa kwenye kidonda chako kwa siri, nikulinde usijue, oh, nikupende usitambue mile mile. Taa siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Sijaja kuchukua nafasi ya mtu, sijaja kukupora kwa nguvu, naja kama kivuli chenye upendo.
Angel, vipi? Mbona usiku chumbani kwangu?
Sunborn, usiku wa leo umekuwa mkubwa sana kwangu na chumba changu kimekuwa kipana.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Tafadhali naomba usiku wa leo uishi chumbani kwako.
Moyo wangu unakuita, ah, ah, ah. Siri sirini,
Lakini Angel, unajua bra,
Tafadhali Sunborn, naomba usiongee chochote. Please.
Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Kwa siri, kwa siri, kwa siri, siri ni
Moyo wangu umejivika kwako, katika upendo hatutakuwa mbali. Nimeona twakucha pamoja, macho ya giza, kila jambo linaposhuka chini, moyo wangu uelekea kwetu.
Sunborn,
Bila wewe dunia yangu iko giza. Ishara za upendo zinanifanya nikufikirie. Unavyonichekea moyo wangu hunyanyuka. Nashindwa kusema lakini najua nawe ni wangu.
Ah,
Esther. Hello Esther.
Stan,
Mambo vipi?
samahani kwa usumbufu asubuhi. Naomba kuuliza, jana Bryson alilala nyumbani?
Sijaonana naye toka jana usiku. Sijaona akitoka chumbani kwake, nafikiri toka bado amelala.
Uko serious sana? Wewe ni rafiki yake wa karibu. Jana usiku ulikuwa naye mpaka saa ngapi?
I mean jana jioni, lakini baadaye alitoka, kwa hiyo siwezi sema kama alirudi.
Basi nikwambie ukweli, jana usiku nilimpigia Bryson na alipokea mwanamke. Nimesikia kila kitu. Inaonekana alikuwepo chumbani na ni gesti, na huyo mwanamke jina lake ni Mary.
Ah, Esther,
Wewe ndiye uliokuja kumtetea, lakini rafiki yako ni mlaghai wa mapenzi. Anawalaghai wanawake kwa maneno matamu na ahadi hewa.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza? Najiona kama sio mimi nilioza mapenzini.
Esther, unataka kufanya nini? Umeniita, umenipigia simu, nimekuja, alafu unanivutia chumbani kwako.
Sunborn, nimegundua wewe unastahili kupata penzi langu na wala sio Brian. Hivi ni mwanamke gani atakayekubali kuwa mbali na wewe? Unajali, una huruma, una upendo, unathamini. Wewe unastahili kuwa kwangu na sio Bryson.
Ah, Esther, unataka kufanya nini? Sawa, lakini
Kimya kimya na kuangalia, kimya kimya naumia, kimya kimya.
Halo daktari. Mke wangu mjamzito? Sawa, nimekuelewa. Sawa.
Siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Nakuona.
Angel! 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 Angel, najua kila kitu kinachoendelea. Naelewa kila kitu ambacho umekifanya. Nataka uniambie ukweli. Huo ujauzito ni wa nani? Ongea! Angel, nadhani unanijua vizuri. Nitakuja kukufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Niambie ukweli. Huo ujauzito ni wa nani? Angel, nitakufanya vibaya. Sema.
Angel, siwezi kuongea na wewe kirafiki kwenye hili. Niambie ukweli. Nitakupasua. Nitakufanya chakula sasa hivi. Naomba uniambie ukweli.
Sunborn.
Sunborn, umetembea na mke wangu, rafiki yangu, umeamua kulala na mke wangu. Sunborn. Aha. Kwanza nashukuru sana ndugu yangu kwa sababu kwa ulichonifanyia kwa mke wangu ni kitu kizuri sana, kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji, na kila kilichokuwa kinaendelea hapa ndani ni mpango wangu mimi na mke wangu. Na huyo Esther pamoja na Nancy hapa ndani hawakuwa wapenzi wangu, bali ulikuwa ni mpango tu kwa ajili ya hiki ambacho kimetokea kwa mke wangu. Ndugu yangu Sunborn, umenisaidia kitu kikubwa sana, na nimefanya hivi kwa sababu mmiliki wa hizi mali zote unazoziona ambaye ni mke wangu mimi alikuwa anahitaji zawadi ambayo ni ya mjukuu, kwa sababu huyu mke wangu ni mwanae wa pekee, kwa hiyo alikuwa anahitaji mrithi. Na pia ukizingatia kwa upande wangu nilikuwa sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Na pia niliamua kuchukua jukumu la kukuleta wewe hapa, nikamleta Nancy na Esther ili mradi kutengeneza mazingira magumu kwa mke wangu, ili mradi wewe umuonee huruma na ifikie hatua utembee naye, na ilitokea hili ambalo limetokea. Lakini leo nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Sunborn, mimi ndiye niliyomtuma mke wangu aje kulala na wewe. Vipi? Umefanikiwa?
Ndio, nimefanikiwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umefanikiwa kulala naye kabisa?
Yaani nimelala naye kabisa. Yaani kila kitu kimeenda sawa kama vile tulivyopanga.
Ha, vizuri sana. Sasa hapo mimi nadhani tusubirie wiki moja afu tutapata majibu. Baada ya wiki itabidi uende hospitali ukapime. Ukishapima majibu yakiwa sawa, kila kitu kitakuwa fresh.
Sawa. Sawa.
Sawa. Kwa sababu hiki kitu ndo ambacho tulikuwa tunakihitaji. Na hata ile siku ambayo Esther alikupigia simu na kukwambia kwamba labda nimelala gesti, nipo na mwanamke, sikuwa gesti.
Kwa hiyo sasa leo utalala wapi?
Kwa hiyo unahisi mimi naweza nikakosa sehemu ya kulala kweli Mary?
Haya, tukae hapa tupige story au tucheki movie. Mwenye hata hivyo nimeboeka, sina usingizi. Au tuende club.
Kwa sababu wewe ni mshikaji, chochote utachosema ni fresh.
Na lolote. Aya, tukae tuangalie tu movie hapa. Mwenye sina usingizi kwa sio mbaya. Tupige story nini?
Hamna shida.
Yaani kama Mungu vile umekuja hapa nini? Pata kampani.
Moyo wangu hunyanyuka.
Anapiga. Pokea, pokea ule muda sasa.
Ndo hapa huko. Pokea simu. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Alo.
Bryson?
Deka.
Ah, Bryson bwana. Ujue mimi nakupenda sana. Afu unanikosha mwanaume.
Najisikia amani sana. Napata raha sana kutoka kwako Mary. Nakupenda mno.
Yaani mwanaume wa kipekee sana. Sijawahi kuona mwanaume kama yeye. Unanifanya ni kila siku nakuwaza. Wewe ni mtamu sana jamani.
Nafikiri mimi napata raha zaidi yako na sijawahi kukutana na kitu chenye ladha kali kama hiki. Najisikia amani sana. Nakupenda sana Mary.
Bryson acha bwana. Kwa raha hizi lazima niombe tena.
Ndio maana huwaga nakuja kwenye loji kama hizi, kwa sababu huwaga nakuwa na amani sana, na usiku tulivu kama huu napenda kuutumia kwenye loji mzuri kama hizi.
Hata mimi napenda pia. Afu ujue loji za Uswahilini sifagili. Yaani hii loji uko poa sana yani. Mpaka raha.
Na hata ile siku ambayo Esther alikupigia simu ile asubuhi anakulalamikia kuhusu mimi, sio kweli. Ile siku nilikuwa naye pale pale na simu, maongezi yote ya simu nilikuwa naye.
Wewe ndiye uliokuja kumtetea, lakini rafiki yako ni mlaghai wa mapenzi. Anawalaghai wanawake kwa maneno matamu na ahadi hewa.
Esther.
Siri, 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 siri.
Safi sana Esther, na nimependa unachokifanya, lakini pia sitoacha kukupa ahadi yangu ambayo nimekupa tangu mwanzo, na nitakuongezea zaidi kwenye kile ambacho nimekuahidi. Ila pia kuna kitu nataka unisaidie. Nahitaji baada ya huu mpango kukamilika uwe karibu sana na Sunborn. Pia huu mpango ukiisha, nitahitaji uwe karibu zaidi na Sunborn, na hasa muingie kwenye mapenzi, kwa sababu naamini ukiingia mapenzini na Sunborn itakuwa vipesi sana yeye kuachana na mke wangu, na naamini hilo pia unaliweza. Lakini pia unamwona Sunborn ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye mtulivu sana, hana mambo mengi, mkimya, haongei sana. Kwa ufupi ni mtulivu. Kwa hiyo naamini anakufaa kabisa sister. Lakini kwenye hichi ambacho umenisaidia, naamini nitakulipa kingi zaidi sister yangu. Kikubwa nikupe saluti. Umefanya vyema sana.
Bryson, kumbuka ahadi ni deni. Mimi nimetumwa pesa na wala sijaja kucheza.
Na kitendo cha Nancy kuja hapa nyumbani na kuondoka, kila kitu mimi nilikuwa nakifahamu. Kwa hiyo kwa hiki kilichotendeka naweza kusema kwamba nashukuru sana ndugu yangu. Labda nikupe historia fupi kidogo kuhusu na babake na Angel. Babake na Angel naweza nikasema ni mtu ambaye hana baba, hana mama, hana kaka, hana dada. Maanake yuko yeye mwenyewe na mwanae Angel. Na Angel ni mtoto wa kipekee, yuko peke yake. Kwa hiyo babake alikuwa anahitaji mjukuu ambaye atakuwa mrithi wa mali hizi zote. Na sio mali hizi tu, anazo nyingi. Ana makampuni ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa hiki ulichokifanya ndugu yangu nashukuru sana. Na nikwambie kitu kimoja, mimi ndo niliyefanya kila kitu, niliyofanya mpango wote mpaka wewe unatembea na Esther, ili mradi tu uniachie mke wangu. Nakuomba sana ndugu yangu, niachie mke wangu na mtoto aliyopo tumboni. Lakini pia naweza kusema kwamba nitakupa chochote unachohitaji, chochote unachotaka, kwa muda wowote na wakati wowote.
Kwa nakuomba sana ndugu yangu, chaguo ambalo ni sahihi kwako ni Esther. Nenda ukawe na Esther. Nishaongea naye kila kitu. Mimi nikuombe kitu kimoja ndugu yangu Sunborn. Naelewa ni ngumu sana mtu kuiacha damu yake. Hata ningelikuwa mimi nisingeweza. Ukizingatia huyo mtoto ambaye atazaliwa atakuwa mlisi wa mali zote ambazo zipo. Na kuhusu mazingira ya Esther, mpaka wewe unalala naye, mimi ndo kila kitu nilikipanga. Nikahakikisha kila kitu kinakamilika. Kwa mimi nakuomba wewe uende kwa Esther, maana naamini ni mwanamke sahihi sana kwako. Na mimi nakuomba niachie mke wangu ili mradi tuendelee kutimiza yale ambayo tumeyapanga. Hili jambo mimi nilifanya siri, mke wangu naye alilifanya siri, na wewe tulikuweka ndani ya siri. Hii ndio maana ya siri sirini.
Siri, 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 siri. Nakuona ukicheka, macho yako yanalia, unaishi na maumivu yanayojificha kwenye tabasamu. Siri, nataka niseme, lakini kila neno linanizuia. Kila siku nakuombea kwa kimya, ukianguka moyo mimi huumia. Nataka tu nafasi ndogo ya kukuokoa. Nipishe niuguse moyo wako kwa siri, niweke dawa kwenye kidonda chako kwa siri, nikulinde usijue.